Awali ya yote ningependa kuwashukuru wadhamini kwa mchango mkubwa wanaotoa katika kuhakikisha kwamba ligi zetu zinakuwepo, lakini sio kuwepo tu, katika kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya kusapoti zile gharama za uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo awali kabisa ningependa kuwashukuru wenzetu wa Vodacom kwa udhamini wao, kwa mchango wao, tukiamini kwamba kama sio wao isingekuwa rahisi kuweza kusimamia na kuendesha ligi yetu. Lakini ningependa pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wenzetu wenye haki za matangazo wa Azam. Wamejitolea sana, wana mchango mkubwa sana katika mpira wetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba msimu huu wameweza kuonyesha michezo yote bila kukwama. Hii ni hatua kubwa sana. Na unaweza ukaona kumekuwa na transparency kubwa kwa sababu wenzetu wa Azam wameamua kuonyesha michezo yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawashukuru sana wenzetu wa Azam kwa mchango wao katika mpira katika nchi hii, lakini pia kwa kujitolea kwao, lakini pia kwa commitment ambayo wanajaribu kuonyesha katika mchezo huu wa mpira wa miguu. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wenzetu wa KCB Benki. Tumekuwa nao karibu mwaka wa 4 kama official banking partner wa ligi kuu. Kwa hiyo wadhamini wanafanya kazi kubwa, na ndiyo sababu ya haya matokeo chanya tunayoyapata. Leo hii tunakuwa watu wanane, tunakuwa ligi ya 8 bora barani Afrika, ni kwa sababu ya michango pia ya wadhamini. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama afisa mtendaji mkuu kwa niaba ya bodi, kwa niaba ya TFF kuweza kuwashukuru wadhamini wetu wote tuliokuwa nao kwenye mpira. Unaweza ukaona wanafanya kazi kubwa, na ndio maana ligi yetu sasa inaweza ikaonekana na ikatambulika katika nyanja hizo za kimataifa. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba Vodacom Tanzania, Azam pamoja na KCB Bank, kwa kweli tunawashukuru sana, na tunapenda muendelee na kujitoa kwenu, muendelee na kutusaidia ili tuweze kufika pale ambapo kila mmoja wetu anatamani kufika. Na kama unavyojua mpira una vitu vingi na una wadau wengi. Miongoni mwa wadau wetu wakubwa pia ni eneo hilo la wadhamini, lakini pia tunapenda kuwashukuru pia wadau wengine, kwa maana mdau mkubwa serikali. Bila ushirikiano na serikali naamini tungekuwa na maisha magumu, lakini tumekuwa na ushirikiano wa karibu na serikali yetu. Tumekuwa na serikali imekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika michezo, hususan mpira wa miguu. Sisi sote ni mashuhuda. Timu ya taifa hapa wakati nasafiri tulimuona mheshimiwa waziri na naibu wake wakijaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo serikali ipo karibu na timu ya taifa, lakini ipo karibu pia na michezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali wanafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba mpira wa miguu katika nchi hii unapiga hatua. Na sikumbuki ni lini nchi hii waliweza kuwa wanane katika ligi bora Afrika, lakini unaweza ukaona awamu hii tumeweza kushika hiyo nafasi ya 8. Kwa hiyo naamini kabisa kama sio mchango wa serikali tusingeweza kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo kwa niaba ya TFF, kwa niaba ya bodi ya ligi, nichukue nafasi hii pia kuishukuru sana serikali kwa mchango mkubwa wanaotupa, kwa ushirikiano mkubwa wanaotupa katika kuhakikisha kwamba michezo hususan mpira wa miguu inapiga hatua. Lakini pia wapo waandishi wa habari nao wanafanya kazi kubwa sana. Sisi sote ni mashuhuda. Mipango yetu yote wanaweza kuiweka hadharani, wanaweza kututangazia. Kwa hiyo hii tafsiri yake ni kwamba wamejitoa, wako committed katika kuhakikisha kwamba mipango yetu yote umma wanaipata kama ambavyo sisi tulivyo. Lakini kuna wadau wengine pia, mashabiki, mpira bila mashabiki au nogi, na mashabiki pia ndo wanaleta wadhamini kama unavyojua, washabiki pia ndo wanaleta hamasa katika hizi timu zetu, kama wenzetu wanavyosema kwamba siku zote kwamba shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunarudi katika ligi, ili tuweze kufanya vizuri zaidi ya Pale tulipofanya, tukiamini kabisa tutakuwa pamoja na wadhamini wetu kama ambavyo tulikuwa nao awali, lakini tutakuwa pamoja na serikali, lakini tutakuwa pamoja na waandishi wa habari na vyombo vya habari, lakini pia tutakuwa pamoja na mashabiki ambao wao ndio chachu kubwa ya timu zetu kuweza kufanya vizuri, chachu kubwa ya bodi ya TFF kuweza kusimamia utaratibu ule ambao unatakiwa kusimamiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunarudi katika ligi tukianza na viporo, tukiamini tutapata ushirikiano wa kiasi cha juu kabisa kutoka kwa wadau wetu wote, wakiwemo wadhamini, wakiwemo serikali, wakiwemo waandishi, wakiwemo makampuni, wakiwemo mashabiki na wadau wengine ambao sikuweza kuwataja. Nashukuru. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote cha mapumziko na kuweza kurejea tena katika kuendeleza pale tulipoishia. Kama tulivyotangaza, ligi inaanza tarehe 4 kwa mechi za viporo, lakini tarehe 13 kwa ule mzunguko wa 9. Kama bodi tuko tayari, na ndio maana unaweza ukaona tumetangaza rasmi kuanza kwa hiyo michezo yetu, na tangu awali tulisema pale tutakaporudi basi tutaanza kucheza viporo kwa maana zile mechi zilizoahirishwa kwa baadhi ya timu kuwa kwenye yale ushiriki wa mashindano ya kimataifa ambayo ilisababisha tuweze kupatikana na hivyo vipolo. Kwa hiyo niseme pasina shaka kwamba tarehe 4 tunaviendea hivyo vipolo. Unaweza ukaona tulikuwa na vipolo 6, lakini tumepata bahati ya kuweza kucheza vipolo 4. Vitabaki tena vipolo 2 ambavyo utakuja kuvicheza wakati ligi inaendelea. Kwa hiyo kama bodi tuko tayari, tupo tayari kwa maana ya maafisa wote wanaohusika na mchezo wako tayari na wameshapewa hiyo ratiba na wameshatambua kwamba wana majukumu gani kuelekea katika hiyo michezo ya kuanzia tarehe 4 na raundi ya 19. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba kwa maana ya officials, kwa maana ya waamuzi, kwa maana ya kamisa, kwa maana ya referee assessors, kwa maana ya general coordinators wako tayari, na nafikiri baina ya kesho na kesho kutwa wataanza safari za kuelekea kwenye hivyo vituo. Lakini bodi kwa ujumla wake tuko tayari, kwa maana tumeamua kuwa karibu kabisa na ligi zetu ili tuweze kuona ni jinsi gani ambavyo yale yote ambayo tumejipangia kuyasimamia tunayasimamia pasipo kukwama. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba bodi tuko tayari na tutakuwa karibu zaidi ya tulivyokuwa katika ile raundi iliyopita ili tuweze kupata kile ambacho kila mmoja wetu anatamani tuweze kukifikia, tuweze kukipata. Kwa hiyo niseme tu kwamba rasmi ligi yetu inaanza tarehe 4 kwa mechi hizo za vipolo, lakini raundi ya 19 itaanza tarehe 13 mwezi wa pili 2021. Jambo la kwanza, nawatakia wawe na maandalizi mema, nawatakia wawe na maandalizi mema, maandalizi mazuri. Ligi inakwenda kwenye mzunguko wa mwisho, na siku zote ligi katika mzunguko wa mwisho inakuwa iko ngumu, inakuwa ni ligi ngumu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ningependa kuwaambia vilabu, wawe na maandalizi mema, lakini sio mema tu, maandalizi mazuri, kwa maana kwamba wanakuja kucheza mechi ambazo zitatoa hatima yao. Kwa hiyo bila kuwa na maandalizi mazuri, bila kuwa na maandalizi mema, naamini kabisa kuna baadhi ya timu zitakuja kukwama. Kwa hiyo niseme tu kwamba cha kwanza navitakia vilabu maandalizi mema ili waweze kushiriki, ili waweze kupambana kwa mechi hizi zilizosalia. Na ukiwa na maandalizi mema utapata matokeo mazuri. Ukiwa na maandalizi bora utapata matokeo bora. Kinyume chake utapata hicho ambacho kitakuwa ambacho sio matarajio ya timu, sio matarajio ya wapenzi wangu. Kwa hiyo narudia tena kusema kwamba timu zitumie nafasi hii ziweze kujiandaa kwa ubora ule ambao unaostahili ili waweze kuja kupata matokeo katika michezo yao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ningependa pia kuviomba vilabu vione sasa jinsi gani ambavyo vinaweza vikacomply na kanuni tulizo Jiwekea. Kila shindano lina kanuni zake, ligi kuu ina kanuni zake, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Kwa hiyo ningependa kwa nafasi hii, kwa muda huu ambao umebaki, basi vilabu sio vibaya vikapita kwenye zile kanuni za msingi, ili tutakapoanza ligi tuondokane na zile changamoto za adhabu nyingi na maonyo mengi na kukosea kwingi ambako mara nyingi vilabu, mara nyingi viongozi, mara nyingi hata wadau pia wa hizo timu wamekuwa wakifanya hayo makosa ya mara kwa mara. Kwa hiyo rai yangu ya pili sasa ni vilabu watumie muda huu kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakajipitisha kwenye kanuni tulizokuwa nazo ili waweze kufanikiwa katika mwelekeo huo wa kumaliza ligi kuu ya Vodacom. Lakini la tatu pia ili kwa vilabu na wadau wote sasa kwa ujumla ni ishu ya viwanja. Sisi kwetu bodi ya ligi tunapozungumzia kiwanja, maanake tunajua kiwanja ni cha klabu fulani, kiwanja ni cha timu fulani. Kwa hiyo pia nipende kuchukua nafasi hii waweze kuona jinsi gani ambavyo viwanja vyao vitakuwa vinakidhi matakwa ya kikanuni na matakwa ya sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu. Katika mzunguko wa kwanza sisi sote tulikuwa mashuhuda, tumefungia viwanja vingi, lakini ukitazama msingi wake ni kwa sababu hivyo viwanja vilikuwa vinakosa sifa ya kikanuni, vinakosa sifa ya sheria ile namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu, na tunaenda kwenye lala salama. Unaweza ukaona ukipoteza advantage ya kucheza mechi zako katika uwanja wako wa nyumbani inaweza ikakuathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama afisa mtendaji mkuu, timu zote ni za kwangu, timu zote nazisimamia. Kwa ningependa kuchukua nafasi hii kuviomba vilabu, kuziomba timu wajaribu kuboresha viwanja vyao ili tusije tukavifungia wakakosa ile faida ya kucheza mechi zao katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba tunarudi katika mzunguko wa pili hiyo tarehe 19, hiyo tarehe 13, lakini tunarudi kwenye hizi mechi za vipolo nikiamini kabisa kwamba viwanja vyote vipo katika matakwa yale ya kikanuni na sheria namba 1. Lakini la tatu pia ningependa kuwaomba sasa wasimamizi wa vituo wajaribu kuwa karibu na hii michezo yetu, kwa sababu wao ndio jicho letu huko mikoani, wao ndio jicho letu katika vituo vyote ambavyo hii michezo inachezwa. Kwa hiyo ningependa wajaribu kutoa ushirikiano kwa timu, wajaribu kutoa ushirikiano kwa maafisa wa michezo kama ambavyo nimewazungumza, waamuzi, kamisa, ma general coordinators, lakini pia hata watathmini wa waamuzi pia. Kwa hiyo wao kama wasimamizi wa vituo wana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mechi zetu, michezo yetu inachezwa katika kanuni ambazo tumejiwekea, na wao makatibu ni sehemu ya hizo kanuni pia. Tunafungia viwanja, waandishi waliichukua kama ajenda, waliweza kuizungumza sana, waliweza kuweka mijadala sana, kwa nini viwanja vinafungiwa, kwa nini viwanja havikidhi matakwa ya kikanuni na sheria namba 1. Lakini mwisho wa siku mijadala ambayo waliianzisha imeweza kuzaa matunda kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii tunaona mechi zetu zinachezwa, viwanja vyote, eneo la kuchezea at least linakidhi yale matakwa ya kanuni na sheria ile namba 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa hiyo sasa unagundua kwamba waandishi wa habari na vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha mambo yetu yanakwenda, katika kuhakikisha mambo yanakuwa sana. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru kwa kujitolea kwao, lakini pia niwaombe sasa ni wakati mwafaka kuweza kufungua mjadala mwingine chanya wa kuona jinsi gani ambavyo mpira wetu, jinsi gani ambavyo tunaweza sasa tukaenda kwenye utekelezaji wa club licensing kwa 100%, kwa maana ya elimu, kwa maana ya kuelimishana, kwa maana ya habari, yani wawe sehemu ya kuhakikisha kwamba tunafika yale malengo ambayo tumejiwekea. La mwisho, ratiba. Kama unaweza kuona tumeweza kutoa ratiba ya vipolo hivi vinne ambavyo vinachezwa baina ya tarehe 4 na tarehe 7 kwa zile timu ambazo zilikuwa na changamoto ya kuweza kucheza katika ratiba zao zile za awali kwa sababu ya ushiriki huo wa kitaifa. Kwa hiyo unaweza ukaona tumeweza kutoa ratiba tu hiyo ya vipolo. Kwa hiyo Ratiba kamili ya michezo hiyo ya raundi 19 mpaka mchezo wa raundi ya 34 baina ya kesho na kesho kutwa itakuwa ipo tayari. Tumekutana na changamoto nyingi ambazo kama secretariat tunazifanyia kazi, tunazimalizia ili tukiweza kutoa ratiba, ratiba iweze kuwa rafiki kwa timu, ratiba iweze kuwa rafiki kwa wadau wa mpira, ratiba iweze kuwa rafiki pia hata kwa vyombo vya habari na waandishi pia. Kwa hiyo unaweza ukaona ratiba yetu tunategemea sasa kuitoa baina ya kesho na kesho kutwa, ratiba ambayo itakuwa kamilifu, ratiba ambayo itakuwa inajaribu kuonyesha wenzetu hawa wenye mechi za kimataifa, si ndio? Kwa maana ya Simba na Namungo, ni jinsi gani ambavyo ushiriki wao umeweza kuathiri ratiba yetu ile ambayo tuliitoa awali. Lakini tuko vizuri, tumeshafika karibu asilimia 98 kama sio 99. Kwa hiyo naamini kabisa baina ya leo na kesho tutakuwa tumeikamilisha na tutaweza kushare na umma ratiba sasa ya kumalizia mzunguko wa 19 mpaka 34. Kwa hiyo nipende tu kuvifahamisha vilabu kwamba kesho kutwa naamini kabisa ratiba yetu itakuwa imekamilika na tutaweza kushare na vilabu na wadau wote kwa ajili ya mwendelezo wa raundi ya 19 mpaka 34.